Hamjambo wapenzi watazamaji wetu pale popote mlipo, na wakaribisha kwa makala yetu maalum ya sherehe ya Meskel inayosherehewa katika maeneo mbalimbali ya Ethiopia. Aswa leo katika studio wetu mkuu wa Adama, na nimewakaribisha hapa wanahabari wetu kutoka idara ya Kiswahili. Karibuni. Ndio, asante sana kwa kuwa nasi leo tukifafanua historia na adiku ya Meskel. Mojawapo inaadhimishwa kila tarehe kila mwaka wa tarehe 27 na 24 kama kalenda ya Ulaya. Na kama vile tunajua katika nchi yetu tuna kalenda yetu ya pekee inayoadhimisha siku hii ya siku ya Meskel katika tarehe ya 16 na 17, na inaongoza au inafanyika mambo maalum katika siku ya 16 na siku ya 17 kama kalenda yetu ya Ethiopia. Na upande wa kama vile tunavyojua inamaanisha nini Meskel ni nini? Meskel ni lugha ya Ge'ez inayotumika katika makanisa ya Orthodox ya Ethiopia. Ndipo wanasema Meskel inamaanisha silaba ya kweli ya Yesu Kristo. Kupatikana kwa msalaba wa Yesu Kristo alisulubiwa. Kama vile tunavyojua kusulubiwa yake ndio sisi tumepata alama kubwa, ishara kubwa kwa watu wa Kristo. Hii sherehe ina mambo mengi inahusiana naye, haswa kama vile kidini ina mambo yake, historia yake ya kufanya.
Ethiopia ni taifa lenye utamaduni wa kipekee na historia kutoka karne nyingi zamani, na hasa ya tukiona kwa ufupi na tukiona kuhusu utamaduni Ethiopia, utambulisho wake umejengwa kwa taifa, utamaduni vile vile na dini mbalimbali hapa.
Ndio. Ndio. Ndio, karne 4 nyuma ndio. Ndio.
Hasa imejengwa kwa ukarimu na sifa mbalimbali kuhusu dini za Ukristo wa Kiorthodoksi, Uislamu na vile vile dini za kijadi ama tunasema dini ya kiasili, na watu katika maeneo mbalimbali wanafuata, waumini wa Kristo, Waislamu wote walikuwa pamoja kusherekea sherehe mbalimbali ya
Ndio. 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 Ndio, hata katika maandalizi ya sherehe hii tunaona jamii hata katika dini wasiofuata au wasiokuwa Kristo kama vile ulisema jamii nyingine pia wanashirikiana kwa wanafanya maandalizi makubwa katika uwanja wa sherehe. Kama vile tunajua inasherekewa katika uwanja
wa Meskel.
wa Meskel hapa katika Finfinne.
Ndio.
Kama vile tunajua watalii wanakuja, maadhimisho mengi, urembo mengi, unaweza ona rangi mingi sana, unaweza ona ni ya kuburudisha sana katika miji mkuu wa Finfinne kama vile tunavyoona.
Ndio. Ndio, na sherehe ya Meskel inasherekewa hapa nchini Ethiopia katika maeneo mbalimbali.
Ndio.
Tunajua maeneo kuu ni uwanja wa Meskel, ndio hata jina yake ya Meskel imepatikana kwa sababu ya msalaba mwekundu, na maeneo mengine hasa kusini mashariki na kusini wakati na vile katikati ya nchi yetu, watu wa makabila mbalimbali wanasherehekea sherehe ya Meskel, na ndio maana leo hata tuko na mgeni maalum kutoka idara ya Gurage na ndio
Ndio. Imepatikana. Ndio. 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 Maalum. Ndio, hata kama OBN tunaweza sema ni nchi ndogo inaonyesha maonyesho ndogo ya Ethiopia. Haswa tunasambaza lugha katika kutumia lugha 19 zaidi na hiyo tunasambaza. Na sasa pia tunamkaribisha kutoka idara ya Gurage,
kujiunga nasi wapenzi watazamaji. Leo tunamkaribisha yeye, atatuambia kuhusu namna ya sherehe ya Meskel, na Wagurage wanajulikana sana kusherekea sherehe hiyo maalum.
wanajulikana sana.
Na karibu mgeni wetu maalum, na tumkaribishe yeye.
Ndio, ndio.
ቦጌም ከነኩም
Nana, nana, nana,
Karibu, karibu.
ቦጌም ከነኩም
nana.
ቦጌም ከነኩም ወይምን ኩዌ
Karibu, karibu.
እንኳን አደረሳችሁ።
Na sasa wapenzi watazamaji wetu, tumejiunga hapa na mwanahabari kutoka idara ya Gurage. Tulimkaribisha sana. Hebu atatuambia maoni yake kuhusu sherehe ya Meskel.
እንም የኢትዮጵያ ህልቅ እንም የጉራጌ ህልቅ እንም የOBN ሰራተኛ ሜነነ ቦጌም ከነኩም ቦጌ ማሰናናሁ አሁን ቦጌ ማሰናናሁም ንቃርሳ።
Shukran, asante sana kwa Kiswahili.
እሺ እናመሰግናለን።
Asante sana.
አሰንት ሳና አሸክር ከያ።
Asante sana. Shukran.
እናመሰግናለን ማለት ነው በኪስዋሂሊ።
በኪስዋሂሊ
የመስቀል በዓል ያው ሃይማኖታዊና ትውፊታዊ እንዲሁም ባህላዊ ይዘት ያለው ነው። መላው የክርስትና እምነት ተከታይ የሚያከብረው ትልቅ በዓል ነው። ሆኖም ግን በተለይ በዚህ በደቡባዊ አካባቢ ጉራጌንም ጨምሮ በስፋት ደምቀው ከሚከበሩ በዓላት መካከል አንዱ መስቀል ነው።
Sherehe ya Meskel inayoadhimishwa kote Ethiopia ni tukio kubwa la kitamaduni na kidini, hasa kwa Waorthodoksi wa Ethiopia. Katika maeneo kama Gurage, Wolaita, Hadiya na Kambata pia inaashiria mwaka mpya. Kwa jamii ya Gurage, Meskel ni sherehe muhimu zaidi inayowakilisha umoja na fahari ya kitamaduni. Na licha ya kuwa wametawanyika kwa ajili ya kazi, watu wa Gurage hurudi vijijini mwao wakati wa Meskel ili kuungana tena, kutatua migogoro na kuomba msamaha, jambo linaloonyesha jukumu la sherehe hii katika kuimarisha amani, maelewano na mshikamano wa kijamii.
ጉራጌ የሚታወቅበት አንደኛው ምግብ ክትፎ ነው። ክትፎ ነው። ክትፎ ደግሞ ዘንድሮ 2017 የመስቀል በዓል ምክንያት በማድረግ በተዘጋጀ ፌስቲቫል ላይ በአፍሪካ ድንቃ ድንቅ መዝገብ ላይ ተመዝግቧል።
Jamii ya Gurage wanajulikana sana kwa chakula chao maalum inayoitwa kitfo ambacho kilipata kutambuliwa wakati wa sherehe ya Meskel ya mwaka wa 2017 iliyorekodiwa kama moja ya maajabu ya Afrika. Tukio hili lilihusisha maandalizi ya kitfo kwa kutumia kilogramu 150 za nyama iliyokatwa na kilogramu 100 za siagi kwa kushirikisha wanawake 50. Aidha, jamii ya Gurage imehifadhi tamaduni na desturi zake za kipekee, pia ikijulikana kwa vyakula vingine kama kocho, zimamogote na ikoti. Na katika jamii ya Gurage, siku ya sherehe, watu wanaungana na familia zao na jamii pamoja katika tukio hili muhimu. Hali ya hewa wakati wa Meskel ni ya kupendekeza na yenye furaha, iliyojaa rangi ya maua na furaha.
የርሙራቲ ቸን አረፋ መስቀረ የጉራጌ ደንጃ ባነወ መደረ ተደመደን ታነገኔ ኬሪ
Heri.
Heri ya sherehe ya Meskel.
ሄሪያሽ ሄሬ መስቀል ቦጌም ከነኩም በሮቱ አንከረ
Bode ቦጌ ከነኪዩም
ቦጌም ከነኩም እንኳን አደረሳችሁ ለማለት ነው።
ቦጌ ከናኪዩም ቦጌ
ቦጌም ከነኩም
ሆነ ከናኪ
ከናኪዩም
ቦጌም ከነኩም
ቦጌ ከናኪው
ቦጌ ከናኩም።
ቦጌም ከናኩም heri ya sherehe ya Meskel.
ቦጌም ከነኩም።
Wapenzi watazamaji wetu, sasa tunafanya sehemu ya kukata mkate na tunamkaribisha Kalicha uende ukate mkate wetu.
Na hii ni kuonyesha mshikamano,
mshikamano,
Ushirikiano.
umoja na upendo na vile vile mshikamano.
moja, upendo,
Sherehe hii ya Meskel, Fasika, Timkat na sherehe mbalimbali tunayosherehekea hapa Ethiopia inachukua nafasi muhimu kuimarisha zaidi umoja, mshikamano na inacheza jukumu muhimu katika kutambulisha sifa ya nchi yetu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana Meskel sasa hata imerekodiwa na UNESCO, ndio maana imepata utambulizi wake wa kimataifa.
Ndio, hata katika uwanja wa Meskel tunaona watalii mengi wakihudhuria na kuwa manufaa katika hata kiuchumi na kuinua kiuchumi ya Ethiopia kama vile tunavyoona
Ndio kama yeye alivyosema, watu wa Gurage wanachukua sherehe hiyo kama sherehe ya kimsingi.
ya kimsingi.
Ni lazima kila Mgurage anasherehekea sherehe hiyo. Akiwa popote ulimwenguni anarudi nyumbani, kutoka kona ya dunia kote anarudi nyumbani, anajipanga kikamilifu kusherehekea sherehe hiyo na wazazi wake, familia, marafiki na wote wanajumuika pamoja.
Nyumbani.
Na kama alivyosema, kuna vyakula vya kipekee inaitwa kitfo, ama kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni nyama choma ama
Ndio. Kitfo. Nyama choma au ndio kama hivyo.
nyama mbichi inayotengenezwa, ndio nyama choma na nyama mbichi.
Nyama mbichi kama vile iliyochomwa ndio.
Na ndio maana sisi tunafurahia Kwa sababu sherehe inayosherehekea hapa Ethiopia sio sherehe ya makabila ama wadi moja, lakini sisi yote tunasherehekea pamoja.
Makabila, ndio
Na kama
Ni
inaonyesha ushirikiano, alama.
ulivyosema, hiyo sherehe ni ya umoja, kwa sababu hadi sisi tumetoka pande zingine na kusherehekea sikukuu hii ya sherehe ambayo ni maalum katika hii nchi yetu, na kama tulivyoona pia watalii kutoka nchi mbalimbali wanakuja hapa kujua hii sherehe yetu ya Meskel ambayo inajulikana kote ulimwenguni.
ndio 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 ndio
Ile madiaspora pia watakuja hapa na kusherehekea sikukuu maalum ambayo utaleta upendo na ushirikiano wa eneo la kote nchini Ethiopia.
Pia kuna shughuli nyingi inayohusika na Meskel ambapo huduma ya kanisa vile kama vile tulivyosema mbeleni, maadhimisho ya Damara, aswa miti kavu unaletwa pamoja kuonyesha alama ya ushirikiano ama alama nyingi ya kuja pamoja na kuchoma hiyo miti.
miti ndio inaonyesha historia
Ndio zamani
ya zamani wakati wa karne ya 4, na aliyekuwa kiongozi wa wakati huo
nne, ndio wa Constantine Eleni, Malkia Eleni, ndio ni yeye alitaka kupata msalaba kweli wa Yesu Kristo.
aliyekuwa ya ndio yeye ndio
Ndipo yeye aliweza kufanya utafiti na wazee wakamwambia uende kwa kutumia Roho Katakatifu. Ndipo aliweza kwenda na kupata au kuchoma hiyo miti, ndipo moshi ndio iliyokusanyika pamoja, ndipo hiyo moshi alimuelekea pahali msalaba wa kweli wa Yesu Kristo unapatikana.
miti iliyokusanyika pamoja.
Ndipo alipata hiyo msalaba na ikakuwa alama ya sisi wote kuwa au kuelekea kutoka upande wa kushoto kuelekea upande wa kulia. Na tunaweza sema tumetoka kutoka Jahannam kwenda mbinguni, kama vile sisi tunaamini kama Kristo, watu wanafuata dini ya Kristiani.
Ndio maana tunasema kwa mujibu wa hadithi ya Eleni, hiyo inachukuliwa kama ishara ya muujiza.
Ndipo ndio
Ndio maana alipata ama aliona ndoto, na baada ya kupata hiyo kuona hiyo ndoto aliendelea kuchimba, alienda kuchimba mahali pa kuzikwa hiyo msalaba wa kweli.
ndoto, ndio msalaba,
Ndio maana yeye alienda kusherekea, na baada hiyo watu wafuasi wa waumini wa Kristo wa Kiorthodoksi wanafuatia hadi wanasherekea hadi siku ya leo.
ndio.
Ndio maana ilikuwa hata utambulisho wa nchi yetu ya Orthodox, na tunasema tunakushukuru sana. Heri yu.
እያም ንቃራ ሸኩርኩ ቦጌም ከነኩም ባሁ ቤተና ወርቴ
Shukran.
ንቃራ ሸኩርኩ።
Na tukiendelea na mazungumzo yetu ya kuadhimisha siku ya Meskel au sherehe ya Meskel, tunapata mambo mengi kuhusiana na kitamaduni na kidini inayoleta jamii pamoja, kama vile ulivyosema. Hebu kama kuna kitu umebaki kwako Luisa.
Ndio. Kama ulivyosema, hii sherehe inaleta jamii pamoja kwa pande zote nchini kote Ethiopia, na pia utalii wanaweza kujua ukweli wa sherehe hii, na pia si nchi hii Ethiopia peke yake ni Orthodox pia, kuna nchi nyingine pia ambayo kuna watu wa Orthodox na watu ambao wanaamini hii dini ya Orthodox kama inavyojulikana, na ni siku ya sherehe maalum katika nchi yetu, kwa sababu kwa mataifa pia unaleta umoja wa wananchi kwa nchi yetu na kuweza kusherehekea sikukuu maalum kwa nchi yetu, na ni siku ya furaha tena.
Ndio. Ndio. Ndio, kwa kweli leo Waswahili wanajua au wamepata maarifa kuhusiana na sherehe ya Meskel. Ni matumaini yangu wamejua, wamepata maarifa hii ya sherehe ya Meskel. Na kama kitu umebaki kwako.
Na kwangu kitu imebaki ni kutambuliwa kwa Meskel kama rasilimali ya UNESCO imetambulika kimataifa, na hasa tukiona historia ya nchi yetu na Ethiopia ni ina fahari kuwa nchi ya pili barani Afrika baada ya Afrika Kusini.
Ndio. Ndio. Yeah, ndio.
Yani rasilimali yake, urithi wake wa kiutamaduni, urithi wake historia wa kiasili umerekodiwa na UNESCO na iko chini ya ulinzi wa UNESCO dunia na UNESCO.
Urithi wake dunia.
Kwa hivyo mojawapo ni sherehe ya Meskel iliyorekodiwa na shirika la UNESCO mwaka 2013 kama kalenda ya wa Europa.
Ndio.
Kwa hivyo tunasema kwa fupi, Ethiopia ni nchi yenye historia ya kipekee, utamaduni, dini na watu zaidi makabila mbalimbali na malugha zaidi ya 80 inazungumza hapa nchini.
Ndio. Bado ndio. Ndio.
Ndio maana hiyo inafanya na kuwa na sifa za kipekee na watu wanasherehekea pamoja, na hata kuanzia juzi tunaona maandalizi mbalimbali zinafanyika hata hapa jijini Finfinne na hata hapa Adama.
Ndio. Mbalimbali. Ndio. Adama.
Watu wamekusanyika na Waislamu, Wakristo na wengine wanafuasi
Ndio. Pamoja.
Pamoja kwa sababu
wa dini ya jadi na asili wameanza kwenda kuandaa ili Wakristo wafanye sherehe hiyo kwa njia ya amani, utulivu.
Ndio. Ndio.
Na mimi nataka nakutakia wewe sherehe hiyo
Ndio.
sherehe.
ya Meskel iwe sherehe ya furaha na matumaini bora na iwe sherehe ya amani.
Ndio. Ndio, asante sana Kalicha. Aswa kama unataka nikupatie fursa ya kusema eri sherehe ya Meskel kwa jamii au kwa familia, nikupatie fursa hiyo.
Ndio, ndio. Kama tunavyojua, mimi pia niko na rafiki wangu ama familia yangu ambayo ni Orthodox, na hii sherehe ni furaha kwa sisi sote, kwa sababu furaha ya mwenzako ni furaha yako pia, kwa sababu hii furaha unaleta maonyesho ya maisha yetu ni nzuri sana, na nataka kusema kwa watazamaji wetu wote heri kwa sikukuu ya Meskel.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo sasa, kama we mfuasi wa imani wa Kikristo, kuna sherehe mbalimbali zinafanyika katika uwanja wa Meskel na maeneo mbalimbali hapa nchini, na kila mtu ana jukumu lake, na viongozi wa dini wana jukumu lao, na wazee wakina mama, hasa wa vijana wanajulikana sana, ndio tunasema ni uti wa mgongo.
Ndio. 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 Wanajulikana sana. Ndio. Ndio.
Ndio kuna tunasema ni nyimbo ama sherehe ya ibada, na wimbo huo hebu kama unaweza kutu
Nikikumbuka moja inasema hivi, nyimbo ya sifa ambazo zinaadhimisha ushindi wa Ukristo. Moja inasema hivi aswa እሰይ እልል በሉ ተገኘ መስቀሉ፣ እሰይ እልል በሉ ተገኘ መስቀሉ፣ የጥል ግድግዳ አበባ የፈረሰበት አበባ፣ ሰው ከእግዚአብሔር ጋር አበባ የታረቀበት አበባ፣ የእግዚአብሔር ልጅ አበባ የነገሰበት አበባ፣ የሞት አበጋዝ አበባ የወደቀበት። Inamaanisha kuwa kwa kusulubiwa kwa Yesu Kristo ndio sisi kama vile nilivyosema, tulitoka kutoka upande wa kushoto kwenda upande wa kulia, haswa kwenda kutoka upande wa Jahannam na kuingia ulimwenguni. Ni alama kubwa sana kwa sisi watu wa Kristo.
mbinguni.
Inafahamisha kuwa hata msalaba hiyo unapatikana katika makanisa kama vile tunavyojua. Ni alama kubwa sana kwa watu wa Kristo wanaofuata dini hiyo, haswa hata kama kwenye sherehe hiyo, kwenye uwanja wa Meskel, ni wazee wa au kiongozi wa kidini ndio wanaongoza hiyo mambo.
Ndio.
Mambo yanayofanyika huko. Haswa wa vijana wana jukumu ya kukata mti kavu, kuleta huku, kukusanya, na wanawake wanaandaa vyakula, kurembesha mambo. Hata kama vile tunavyoona, unaweza pika kahawa Kahawa inaonyesha utamaduni wetu, inaleta jamii pamoja, unaongea, ni alama ya mazungumzo kahawa kama vile tunavyojua.
Ndio.
Na hii yote ndio inafanya sherehe hii maalum sana katika Ethiopia.
Nakumbuka siku ya kwanza tulianza kazi hapa. Sisi yote tulikuja kutoka maeneo mbalimbali na tulikuwa hapa na nakumbuka siku ya kwanza nilisoma taarifa na kwa kweli nakusema nimekuwa nimestika sana, nakuwa hata natetemeka, sijui nasoma nini, nawacha nini, hata nimepitia mambo mbalimbali, ndo nakumbuka tu hiyo.
Mimi kitu imenishangaza ni kuwa nikikuja hapa nilikuwa sijui hii lugha ya Amharic, na walikuwa naandika kwa karatasi kwa Amharic na maswala kuhusu jina lako ama miaka yako, umetoka wapi, wanaandika.
Aha. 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 Ndio.
Na hawa wako watu wa finance wanadhani mimi najua Amharic kwa sababu nafanana na hawa watu wetu na mimi najua kuongea bali sijui kusoma. Na niliwaambia kuhusu historia yangu na wakaweza kunielezea.
Ndio.
Na kitu nataka kuongeza kidogo tu kuhusu, unajua sisi ndo tumeanza lugha hii ya Kiswahili hapa na tunajivunia, niko na wenzangu wengi na wakina Mumina na wako nyuma yetu, na sisi ndo tulikuwa wa kwanza, na kulikuwa na changamoto mbalimbali, kwa sababu unajua kama utakuwa wa kwanza huwa unapata mambo kadhaa.
Hata ndio. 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 Ndio, wako nyuma. Ndio. Msene. Ndio.
Kuna mitihani mbalimbali.
Mtani, ndio.
Tulivuka hiyo mtihani na tunasema shukrani, tumefika hapa siku ya leo, na tutaendelea kuwaletea, kuwavarisha, kuwaburudisha, na hata ndio leo tuko hapa kusherehekea nasi na watazamaji wetu sherehe hii maalum ya sherehe ya Meskel.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio maana tutaendelea kuwaletea, kuwafahamisha watazamaji wetu sherehe mbalimbali.
Nikuwaletea mengi kuhusu.
Ndio, hata nikipitia kwangu mambo iliyonishangaza au ilinifanya nicheke sana.
Ndio
Siku ya kwanza tulikuja pamoja na Jabesa kama vile unajua.
niweza.
Nilidhani kurekodi hasa katika habari tunarekodi sauti yetu na picha inaunganishwa na mahariri wa video.
Ndio.
Na sisi, mimi nakumbuka nilileta hiyo video kwenye control room.
Ndio hapa kwa nje.
Hapa control room nje nikaleta nikasema mniunganishe nifanye.
Ndio.
Nimepita ile ya sehemu ya mahariri wa video na nikakuja huko, wapi habari yangu ni
Ndio.
Mimi unajua wakikuwa wakisema injection, mimi nilikuwa nadhani ni hospitali ama mambo zingine, unajua shindano, wanataka kunipea shindano ama nini, nilikuwa nishaogopa.
Namna ya kupata shindano. Hata umeshaogopa.
Kwa kupitia hiyo mtihani na kuwa hata nyinyi mlitusaidia sana, ndipo sasa tumefikia hapa.
Ndio. Yeah.
Shukran.
Kwa hivyo tunawatakia kila laheri kwa wafuasi wote wa Kristo.
Ndio.
Ni hayo tu.
Ndio. Na sasa nimeandalisha maswala kwenu, ndio maswala ingine.
Ingine.
Nataka jibu.
Okay.
Nisikia? Nataka jibu. Maswala inaanza hivi.
Iko na zawadi ama?
Zawadi ni kalamu.
Ni kalamu tu.
Ni kalamu.
Ndio, ni kalamu.
Okay.
Ni kalamu mpya nimetayarisha.
Iko wapi kalamu?
Okay.
Mtu anayepata hiyo mbili atapata kalamu
Okay. Maswali moja ama no, ndio.
mbili. Ndio. Maswala inaenda hivi. Baba wa Mary ana wasichana watano. Baba wa Mary ana wasichana watano.
Watano.
Tano.
Chacha, Cheche, Chichi, Chocho.
Chuchu.
Chocho. Na jina la msichana la tano ni nani?
Chuchu.
Sio.
Chocho.
Nimekosa.
Chocho.
Jina la msichana wa tano. Nirudie.
Ndio.
Baba wa Mary ana wasichana watano. Mmojawapo ni Chacha.
Mary, jina lake ni Mary.
Amepata. Amepata.
Mimi sijajua.
Baba wa Mary ana wasichana tano.
Oh, Mary, baba wa Mary.
Baba wa Mary ana wasichana watatu. Na alikuwa anasema chachu
Ni Mary.
Baba wa Mary.
chichi. Mimi nilikuwa nadhani ni ile itakuwa.
Mary amebaki pekee.
Ndio, ni Mary amebaki. Ni Kalicha ndio amepata. Na ya pili, hii ndio ya mwisho. Watu watatu walikuwa kwenye mashua wakienda baharini, lakini ilizama, na watu wawili walikuwa na nywele wa mvua. Eh? Inawezekanaje? Eh? Wawili wana nywele wa mvua.
Nywele ya mvua.
Ndio. Eh? Ilikuwaje?
Hebu rudia.
Watu watatu walikuwa kwenye mashua baharini wakielekea, lakini ilizama mashua.
Mashua okay.
Eh? Na watu wawili ndio walikuwa na aswa, kama vile mashua ilianguka, watu wawili ndio waliokuwa na nywele mvua.
Walikuwa na nywele.
Lakini inawezekanaje bila nywele?
Hii ni ngumu bana.
Niwapatie hata
Hii ni ngumu bana.
nimewapatia hata hint ya kusema nywele hata nimesema, lakini hamjapata. Hiyo watatu ana nywele kama mimi.
Ana nywele kama yeye.
Ana nywele kama yeye.
Hata si mimi tu pekee, lakini kuna wengi sana.
Kuna wengi, kuna wengi. Hata sisi tunaelekea tuko.
Unajua,
Ndio, kufanya maandamisho ya Meskel tumeburudika sana, tumeongea, tumefanya mazungumzo ya kuhusiana na kidini, na ni matumaini yangu watazamaji wamepata maarifa kuhusiana na Meskel, na ilikuwa sawa kweli sana. Naweza sema shukran kwenu.
naam, asante sana. Nimefurahia siku ya leo kwa kuwa na nyinyi pamoja na kusherehekea sherehe hii, na nimepata furaha kwa kuwa na nyinyi, na niliweza kupata kujua mambo mengi kuhusu Meskel kama vile ulituambia Meskel, na hii ni siku ya furaha, na vile ulituletea mchezo ambayo ilituletea ushirikiano pamoja na furaha tele.
Ndio. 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 Ndio.
Asante ni kwangu.
Na kwa
Na kwangu mimi nataka tu kusema sherehe kama hii ni sherehe ya kimataifa, imepata umaarufu wake duniani.
ndio.
Ndio maana ni jukumu la kila mwananchi, sio tu Muethiopia, bali kila mtu anayeishi hapa duniani kote ana jukumu la kuhifadhi
Ndio. Ndio. Ndio.
chombo hii muhimu, ndio kwa sababu inatuletea mambo mbalimbali, hasa inatusaidia ili nchi yetu iboreshe kiuchumi, kijamii na kisiasa.
Muhimu. Mbali mbali.
Ndio maana mambo moja muhimu nataka kusema ni sherehe ya Meskel ni mojawapo ya chombo muhimu ya kuimarisha diplomasia ya nchi yetu, kwa sababu wageni wengi watahudhuria, wa diaspora watakuja, na watalii wengi watakuja na wageni kutoka nchi jirani, wote wako njiani kusherehekea nasi.
Ndio. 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 Watalii mingi. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nataka tu kutoa wito kwa wote kuhifadhi, kutunza sherehe kama hii, kwa sababu ni utambulisho wetu wa sisi wote wa Ethiopia.
Ndio.
Tunafurahia na nataka kusema heri ya sherehe ya Meskel.
Ndio.
Sherehe ya Meskel iwe sherehe ya amani, sherehe ya mafanikio, ustawi, baraka na furaha kwa wote.
Ndio. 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 Asante sana marafiki wa tunaofanya kazi pamoja. Haswa leo tumeelewana sana, tunaweza sema tulipata fursa ya kujua mambo mengi pamoja. Wapenzi watazamaji wetu, ni hayo tu kwa siku ya leo. Nikisema heri sherehe ya Meskel. Asanteni sana kwa kuwa nasi.